Unajua, yani siku zote ukweli hujitenga, uongo nao hujitenga. Ukweli huzungumza, uongo huaibika. Kwa namna nyingine ama habari yote iliyotokea katika dabi iliyofanyika Zanzibar. Ni kwa ujumla ni kwamba mimi kama mimi nimekubali wachezaji wangu, ila ushauri wangu katika coaching, naomba Chama tupishe. Chama out, Morris come. Chama edge go out, Morris come. Tukubali kwamba hata mwangalia soka vyanzo vya kukosea au unapopewa pasi haitoki. Chama umri umeshamtupa, hata mashabiki wenyewe wameona, hata coaching wameona. Kwa hiyo tuache ni kitendo amalizie tu hii basi, hatumuhitaji tena.
Kuna ukiangalia mechi dhidi ya Dodoma Jiji na Simba, kuna ambao walisema kwamba kama Simba haikufanya makosa, walitumia kigezo vizuri kumrudisha Chama kwa ule ubora ambao walikuwa wanarudi nao. Wengine wakaenda mbali kusema kwamba Chama sasa anaonekana kama mtoto wa miaka 17. Wewe kwa upande wako Dr. Mwenda, nini mpaka unaosema Chama wapishe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Hamna kitu kama hicho. Unajua watu wanaongea kimapenzi, naongea hapa ni coaching, mwenye taaluma ya soka, mwenye diploma ya CAF na ujua mpira. Wale ni mashabiki wanapenda kusifia timu yao, kwa hiyo ni burudani mshabiki anapomkubali wa mchezaji, kama hatukupoteza game lakini katoka draw. Wale ni mashabiki wamekubali kwamba Chama yuko vizuri, lakini kitaaluma tukubaliane kwamba muda umeshakwenda, spidi, na hata nikiwarudisha nyuma tukubaliane, toka Chama kaja Simba Sports hakuwahi kuonyesha makeke katika dabi zote, hakuwahi kufanya jambo lolote. Afadhali alipoenda Yanga alitaka kutujeruhi sisi, lakini kwa sisi nizungumze katika dabi zote alizocheza hakunifurahisha katika dabi zote. Hakuna dabi Chama alionikuna ninyanyuke akiwa na Yanga, hapana. Ila alipokuwa Yanga alicheza kwa kujituma, kwa sababu kuna vitu viwili Yanga hawajui kulea mtu, angetukana pale pale, kwa alikuwa anajitahidi kufanya juu chini. Mashabiki wa Yanga hawana stamina, wanachotaka siku zote kiwe kizuri kiwe kipya basi. Hawana pension ya kutunza kwamba wewe umefanya mazuri sana, wao hawana pension ya kutunza mazuri, wao wanataka waangalie mazuri basi. Ukikosea Yanga wanakuambia kaa pembeni. Kwa hiyo nafikiri kwa jambo kama la Chama, mimi nitamzungumzia vibaya, sitamlemba, sitampaka mafuta kwa sababu alishaondoka Simba, ameishiwa ndio karudi. Kwa hiyo siwezi nikampa big up nikamfurahia sana. Hapana, kwangu mimi haipo hivyo.
Big no.
Mimi ukishaitendea Simba vibaya, mimi siwezi kukupenda kwa sababu mimi napenda soka, mimi ni mwalimu wa soka. Napenda Simba yangu ifanye vizuri, lakini unapofanya ukacheza cheza kinazinazi, mimi siwezi kukubali. Hata Mpanzu mwenyewe make naona mwili uko Simba, akili iko Yanga. Kwa hiyo tuachane naye, naye aondoke, kwa sababu nawaambia kila siku Simba Elia Mpanzu aondoke tu, hana mpango wote.
Elia Mpanzu,
Kwa sababu anajiona faza. Sasa kuna vijana wamekuja viberenge, wanatembea na wanafanya vitu, hautaki anao nao. Hata Kibu kuondoka, mimi sioni pengo. Hata yeye akiondoka Mpanzu hakuna pengo. Kwanza kafunga mabao mangapi? Hawa vijana ndio moto, bado umri mdogo. Lakini mwacha aende Yanga, maana nimemwona akili zake ziko Yanga.
wakina Morris.
Kama yuko Yanga basi tufungue njia. Njia hiyo Mpanzu tembea. Basi.
Kuna wale ambao pia wanalalamika kuhusu na Jonathan Sowah kwamba tangu atoke kule Singida Black Star kuja Simba hakuna ambacho amekionyesha. Kuna namna wakaona kama viongozi walikurupuka katika saini ya Jonathan Sowah. Kwa upande wako kocha Mwenda?
Hapana, unajua katika kitaaluma alivyokuwa akichezeshwa Sowah, hata utawala uliokuja walikuwa wanafanya makosa. Mipira ilikuwa haiendi mbele, walikuwa wanacheza nyuma. Kwa hiyo mtu kama yule kumpa mipira ilikuwa ni kazi. Simba ilikuwa inacheza nyuma, inacheza kati, lakini kumuvu kwenda mbele walikuwa mipira haisafirishwi. Unaona Simba hii imesafirisha mipira. Inatakiwa viungo mpige mipira kwenda mbele. Hawa wachezaji waliokuja Simba ni balaa, mipira inasafirishwa. Mchezaji utakapompata mchezaji yoyote, hata akiwa nani, hata funga kwa nyuma walivyokuwa wanacheza Simba. Simba ilikuwa inacheza mwisho namba 6, anageuka nyuma, anarudisha golikipa, imejitahidi inaishia kwenye na mstari wa kati narudi nyuma. Lakini walikuwa hawana mapigo ya kushtukiza kuelekea kwa 7 kwa 11, ndio mpira wa sasa.
Sasa hivi wanafanya vile kwamba kiungo midfield una mpira lazima upige mapigo, uipeleke kwa 7, uipeleke kwa 11. 11 mpira unaposafiri na wakati wanakimbia 9 na 10 kwa kati, 8 yuko nyuma yao, ili yule akikunja cross kutane na rula ya 9 na 10 wapige bao. Lakini sasa hivi wanafanya vile, walikuwa hawafanyi hivyo. Ndio maana kama Soa ukamwona hata wakina Teba walishindwa kwa sababu ya mipira yote, wakawa na juice draw, walikuwa hawapewi mipira mbele. Kwa hata nani umlete angeonekana mbovu tu.
Dakika 90 zilitamatika na Young Africans man of the match akipewa Djigui Diarra. Kuna namna Simba aliwini mchezo kwa dakika zote 90. Unahisi Simba alimshinda wapi Young Africans mpaka akaonekana na ubora ule katika ile mechi ya dabi siku ya Jumapili?
Simba iliongeza kasi. Yanga, unajua siku zote unapocheza na aliyekuumiza, siku zote hutaingia kwa kasi, utaingia kwa kurelax. Yule mwenzako anataka alipize kisasi. Unaona ilichofanya Simba ilikwenda na njaa. Yanga aliingia ameshiba. Simba alikuwa na njaa ya kutaka mafanikio ifunge Yanga. Sasa Yanga wakacheza kwa kurelax kwamba huyu ni wa kwetu, wakakuta Simba imekuja kivingine, Simba imekamia game, Simba imejiandaa, Simba wanakaba vizuri, wanakawa bana wale, ikabidi wachoke. Na kitu kingine kitaaluma, mchezaji akishakaa kama wachezaji wetu Afrika hususan Tanzania, hawa wa Yanga sasa hivi wameshachoka, waliocheza muda mrefu, kina Mzengeli hawa wanatakiwa waondoshwe, waje vitu vingine. Ndio Simba ilivyokwenda, wachezaji wakacheza miaka 6 mfululizo, miaka 5 mfululizo, wakachoka. Kuna wale nao wanatakiwa waondoshe, walete zao lingine.
Leo zilitoka TFF walitoa faini kwa vile ambavyo zilitumika katika mechi ya New Amaan Complex, ikimaanisha dabi ya Kariakoo, ambapo mwamuzi wa pembeni watu wawili wamepewa faini kutokana na ile offside ya Selemani Mwalimu akidai kwamba ni offside na haikuwa offside, na ikaja ile ya Dube ambayo kipindi anaenda kufunga na Zumani huku pia alisema ni offside. Ukiangalia ligi yetu, ukiangalia ule mchezo, ukiangalia waamuzi, unaona kuna haja ya kuleta VAR katika ligi kuu Tanzania bara 2026 na kuendelea?
Unajua unaweza kuleta VAR. Mbona tumeitumia nani, tulikuwa juzi AFCON Tanzania wakalalamika VAR hawataki VAR kwa sababu unajua hii imerahisisha, lakini inapokutana na refa kisha kula kamlungula, yani ameshaahidiwa na komaa, ni haki yake wakaangalie, lakini hii tunataka tuisimamie vizuri, tuihoji vizuri kuanzia FIFA. Mimi mwenyewe najiandaa kuandika kwenda barua FIFA, ni kwa nini wachezaji wakalalamika mpaka team captain, twende kwenye mashine, wewe refa hukuona vizuri na linesman wako, kuna mtambo ambao umewekwa kwenye goli wa kutafsiri goli, twende. Kwa nini marefari hawataki? Refa anakomaa kabisa kwamba ukidai haki yako anakupiga kadi. Kwa hiyo hiyo kitu sio nzuri. Kwa hiyo hii mitambo hata ikiwepo, refa anaweza kukaidi tu akatumia kura veto kuwatandika wachezaji, kuwapiga kadi. Kwa hiyo ile inahitaji utashi, watu ambao hawajala mlungula, wenye hofu ya Mungu kwamba nisimamie kati, ndio anaweza ile VAR ikasaidia. Lakini kuna mwingine anakomaa hataki kabisa. Mmeona imetokea Yanga klabu bingwa, Yanga na Mamelodi, ikatokea nani AFCON juzi mara mbili kwa Taifa Star, ikatokea kwa Senegali na Morocco wenyeji, refa akakomaa, watu wakasema sisi tunasusia. Kwa hiyo ni AVR hii ni mawazo, ni utashi wa mwamuzi, lakini waamuzi akisha tafuna chochote anasema kwamba huyu lazima nimlalie chochote. Kwa hiyo vitu hivyo vinakuwa vinaumiza sana.
Alama moja walioipata Simba na alama moja waliyopata Young Africans, ukiangalia mbio za ubingwa barani Afrika 2025 2026, hii inampa nani faida au inamaanisha nini kwa wawili hawa?
Yanga bado ana faida, bado yuko mbeleni, bado anacho kutuzidi sisi. Kwa hiyo tusiongee kwamba sijui kutokea huko nyuma, labda enzeni Yanga wapoteze, lakini Yanga wako juu yetu, tofauti ya pointi sidhani kama sijui ngapi, tofauti pointi 5, wako juu.
Kuna dalili za Simba kuweza kuchukua ubingwa msimu huu kwa jinsi walivyoiona Simba yao?
Dalili bado zipo, bado game mbichi, kwa sababu hatujafika hata game 15 Simba na Yanga, bado hatujavunja game, hatujaanza mzunguko wa pili, bado viporo vipo. Bado unaweza kutokea jambo lolote, bado kabisa kuzungumzia ubingwa bado na imani.
Young Africa jana walicheza dhidi ya Singida Black Star wakiwa ugenini na waliweza kuondoka na ushindi wa magoli 3-0. Kwa jinsi ulivyomtazama ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Maana kuna baadhi yao walidai kwamba mchezo ulipoteza mvuto kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Alikuwa Kurwa na Doto, kwa hiyo family moja haiwezi kuumiza, hata siwezi kuangalia. Sasa ndio maana wakasema imepoteza mvuto. Sasa wale si kaka na mdogo wake. Sasa Hakuna habari yoyote mpya, ni yale yale.
Kwa nini wanasemaga kaka na mdogo wake wakati mkiangalia?
Kwani wewe mwandishi mwenyewe hujui?
Mimi sijui.
Zote ni wale wale, wote ni wa kijani, ila wameenda Singida tu. Ni Yanga B wale.
Ni kigezo gani mnatumia mpaka mnaita wale Yanga?
Najua tajiri mmoja aliyoingiza mjini ni wale wale, baba mmoja mama mmoja.
Kuna hata alivyowapasoa.
Ni wale wale, hajatupa soa, tumemchukua sisi, hajatupa soa, ametupa katika gharamia gharama zote.
Barua ilikuwa inasema hivi.
Labda anaweza kumleta kwamba ni nani kwa ajili yawe, ndio maana tukaamua kumchezea dabi.
Ndio maana mkaamua
Watu wakaogopa, anaweza kuwa ni geresha kwamba soa fanya hivi, sasa sijui.
wakawa wanamtumia.
Na
Tumalize na hili hapa. Kuelekea tarehe 15, shamra shamra zishaanza za dabi ya Dar es Salaam ambapo Young Africans itakutana na Azam FC. Kwa jinsi ulivyoiona Young Africans sasa hivi chini ya kocha Pedro na ukiangalia Azam ya sasa hivi chini ya kocha Ibenge, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Na ukimwangalia Azam kwa hivi sasa mwenendo wake ulivyoenda, mechi mbili mfululizo ka draw, na kuna baadhi ya mechi kama sio tano sio tisa Azam ka draw, ni utakuwaje?
kwanza hiyo dabi ya Azam kuna watu wanamwangusha Ibenge kwa sababu kuna mafadha wako pale. Sasa siwezi nikaizungumzia kwamba nani lolote laweza tokea, lakini siwezi kuitabiri. Naona Yanga atamfunga Azam.
Unaona Yanga atamfunga
Yanga atamfunga Azam ndio.
kwenye mbio za ubingwa? Kwa jinsi ulivyoangalia Azam FC mechi 9 mfululizo zote wametoka sare, tunaweza tukamweka katika bingwa za ubingwa wa Dar es
Amna, bado hawajajiandaa.
Azam anafeli wapi?
Anaangushwa na wachezaji wale mafadha, mastaa wale ambao wamekula mlungu, yani walioshiba. Kwa wanafanya wanavyotaka wao.
Shukrani sana.
Amina.